Mimi naitwa Ali Abdul Gulam Hussein, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Leo nimeambatana na kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya ziara ya kuja kujifunza ili kamati iweze kuja kushauri serikali pamoja na wizara jinsi gani tuboreshe kutoa huduma hii ya elimu mjumuisho. Kule Zanzibar tunaita elimu mjumuisho, hapa inaitwa elimu mchanganyiko. Na leo tumekuja katika skuli hii ya Uhuru. Lengo kama nilivyoelezea awali, lakini kwa upande wa Zanzibar, kwa serikali ya Zanzibar, nasi tumeshafanya jitihada kubwa kupitia katika eneo hili. Niliongea mwanzo pale, serikali hii ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa mara ya kwanza imekwenda kuanzisha ama kujenga skuli maalum za watu wenye elimu mjumuisho, na lengo la skuli hii kujenga katika kila wilaya za Zanzibar. Tumeanza na mikoa miwili, kwa maana wilaya mbili, mkoa wa Kusini Pemba ambayo katika eneo la Pujini na mkoa wa Kusini Unguja eneo la Jendele. Lengo lake ni nini hasa skuli hizi? Lengo lake hizi, hatuendi kuwabagua watoto wenye mahitaji maalum kukaa peke yao. Hapana. Sisi kwa upande wa serikali katika skuli hizi tutachanganya watoto tofauti, maana yake wenye mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum. Ndani ya skuli hizo kuna miundombinu ya kisasa imewekeza pale, kuna hospitali ndani yake, kuna na dahalia kwa maana hostel ambazo zitaweza kuwa accommodate wale watoto wenye mahitaji maalum kuweza kukaa pale pale na kupata huduma ambayo zinazostahiki. Kwa upande wa serikali watazihudumia zote, kwa maana sera ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa elimu bure yenye ubora kwa watu wote. Sasa kamati leo tumejionea wenzetu na wao walichokuwa wanafanya, hakuna tofauti kubwa. Just sisi kama wa serikali, kama wizara tumekuja tukupata uzoefu kuona wenzetu wanafanya nini, hatujapishana sana, kwa maana wao skuli yao kuna watu wa aina wenye mahitaji maalum tofauti tofauti wapo, na sisi kwa upande wa Zanzibar kuna skuli ambazo zenye mahitaji maalum kwenye changamoto ya kuona ziko peke yake, wenye changamoto ya akili iko peke yake, na nyingine ziko peke yake. Lakini tutapokwenda na hii tutaweza kuwachanganya wote na kuweza kupata taaluma inayotakiwa. Ndani ya hizo skuli mpya pia tuna mpango wa kujenga karakana ambao tunajua kuna watoto hawana uelewa wa kufahamu vizuri, lakini pale watapata stadi za ujuzi kujifunza kutengeneza vitu, welding, kuchonga na masuala mengine. Hii ni kasi ambayo tunaifanya, na naamini baada ya kikao hiki kamati hii itakuja na ripoti nzuri ya kuitushauri na kutuonyesha wapi ambapo tukaboreshe zaidi ili elimu kwa watoto wetu iweze kupatikana vile ambavyo tunavyotarajia kama serikali.
Asante sana ndugu watangazaji. Kwa jina naitwa Mohamed Ahmad Salum, mwakilishi wa wananchi jimbo la Malindi, mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwanza mkurugenzi wa jiji la Ilala hili kwa kuweza kutukaribisha hapa na baadaye vile vile kuja kufanya ziara yetu hii. Lengo na madhumuni ya ziara yetu hii ni kuja kujifunza namna gani wenzetu wameweza kufanya hizi shughuli zao za elimu mchanganyiko, kwa sababu wao wameanza zamani sana. Wao wameanza tokea 1921 kwa skuli yetu ya Uhuru ya mchanganyiko. Kwa hiyo na vile vile sisi Zanzibar kupitia serikali inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya 8, tunaenda huko kuandaa maandalizi maalum kwa ajili ya shule zile kubwa mbili ambazo zimewekwa kwa ajili ya elimu mjumuisho, sisi tunaita elimu mjumuisho, ambazo shule hizo sasa zinahitajika kuwa na vifaa vya kutosha, walimu wa kutosha na vile vile na matayarisho ya kutosha. Kama unavyojua wenzetu hawa wamepiga hatua kubwa sana, na hii ziara imeweza kutuonyesha mambo mengi tu ambayo kusema la kweli Kwetu haya mengine hayapo. Mfano hapa tumeona watoto wenye mahitaji maalum, hasa wale watoto waliokuwa wenye muono hafifu na vile vile wale ambao hawaoni kabisa, wale tumeweza kuwaona namna gani wanavyoandaliwa. Wanaandaliwa darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, baadaye sasa baada ya kupata ujuzi na maarifa wa skill tofauti zikiwemo za TEHAMA, ambalo hili jambo pia Zanzibar hakuna, kwamba wao hawa wanasomesha kwa vifaa vya kisasa kupitia TEHAMA, na sote tumeshuhudia zile kompyuta, wanaweza sasa kuja kujumuika na mwenzao na wakaweza kushindana nao. Na tumeona pale wanafunzi ambao tuliwakuta pale katika darasa lile la kompyuta walivyokuwa besi, yuko mwanafunzi anatokea kwanza darasa la sita, msichana ule ambaye ana uono hafifu, lakini wako wengine wana changamoto hii wanasema ya ngozi ambayo ni changamoto au tatizo la albino, na wao wameweza kuwa na mafanikio mazuri sana katika masomo yao. Hii yote inaonyesha kwamba kazi inayofanywa na walimu wa shule hii ni kazi nzuri sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, lakini vile vile wenyewe wanasema usioni kinaelea basi ujue kimeundwa, na waundaji nao ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu kipenzi chetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kiasi kikubwa sana amewezesha elimu hasa ya msingi kuwa wanafunzi wote wanasoma bure bila ya malipo. Na malengo haya yake yana nia kubwa sana katika dira ya maendeleo na vile vile katika kufanikisha ilani ya uchaguzi wa CCM. Mimi nimshukuru sana na nimpongeze sana, na tumeweza kujifunza jambo kubwa sana tena sana kwamba vijana wetu hawa wana umuhimu mkubwa sana katika taifa letu. Taifa tunalokwenda sisi na taifa la kidijitali, na hapa tumeona mwanzo wa nini wanatakiwa wafanye wanafunzi hata wale wenye mahitaji maalum kufikia malengo ya uchumi wa kidijitali. Niwatakie kila la heri na kazi nzuri, na nyinyi tunakushukuruni kwa sababu mnafanya kazi ya kueneza yale mazuri yote ambayo yanaendelea kutekelezwa na serikali hii ya awamu ya sita, ambayo kusema la kweli wamepiga hatua kubwa sana katika elimu, ikiwemo elimu ya mchanganyiko wa elimu jumuisho. Na sisi Zanzibar tutachukua mfano huu na kigezo hichi ambacho tumekiona na kwenda kuwashauri serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na nia yao nzuri basi iweze kufanikiwa kwa haraka zaidi. Asante.